Kwa sasa unataka kuniambia kwamba kwa namna ambavyo timu yako inavyoelekea sasa hivi, wengine wanaweza wakasema wasipochangamka kwa mpira ule pale wanaweza mkaukosa ubingwa. Kauli hizi nyinyi mko vipi au ni mitego mnaotegesha?
Toka mechi ya kwanza tuliambiwa Yanga hatoboi, na sisi tumepeta mpaka sasa hivi tuko juu kileleni. Sasa wao hayo wanayoyasema wacha waseme, ndo nimekwambia hapa. Wao wanasema kwa maneno, sisi kwa vitendo. We mahali pa kuchomoa Simba uwanjani wewe padogo hapo. Kama wao waliiona timu yetu legelege imerudi nyuma, haina performance, kwa nini walichomoa? Si wangekuja. Lakini wamechomoa, wameona kitu. Wamegundua kwamba hapa hatoki mtu. Sasa dawa si nyingine mwanangu, kubali yaishe. Wamerudi nyuma. Hatuendi sisi kucheza. Sababu nini? Eti mazoezi. We mazoezi ya siku moja, wakati mmoja, dakika moja ya kufanya wewe kuvunja timu, wakati umefanya mazoezi ya miezi karibu miwili mitatu na wiki mzima unafanya mazoezi ya dakika zisizopungua 60, wewe ikufanye mechi kuvunja mechi, aibu. Kitendo walichokifanya cha aibu. Hii ni aibu. Lakini kwa kuwa mtu kakubali, unajua hata kama ukiwa polini vita inapigwa, ukitokewa na askari mbele yako ana bunduki, dawa yake kuinua mikono. Ukiinua mikono maana yake askari anajua kwamba umesalenda. Basi atakachokufanya atakukamata, utakuwa mateka tu, lakini uhai unao. Ndio kitendo walichofanya Simba, wameinua mikono mbele ya Yanga kwa kutaka kujua kwamba tuwajue kwamba wamesalenda, lakini mpira wanacheza. Chezeni nao vibonde wenzenu, waogopeni kama mnavyouogopa ukoma Yanga Afrika. Ukitia mguu umeumia. Na nyinyi wenyewe kaeni mufikirie mlikotoka. Imekuwaje? Hasa wewe kila siku unapigwa wewe tu, alafu unasema huyu mimi nitamweza. Ukienda na kukongota, mimi huyu namuweza. Ukienda umejihurumia, umefanya vizuri kujihurumia bwana. Jihurumie mwenyewe. Unajua ni hivi, hata sheria ya dini inasema umefanya jambo kwa mujibu wa dini yetu sisi hasa Waislamu, na lile uliolifanya hukumu yake ikawa kuuawa. Maana yake upigwe mpaka kufa kwako. Hakuna utetezi wowote utakaoupata katika hukumu hiyo isipokuwa wewe ni kufa, otherwise labda uchomoke mbio, ukimbie. Ukikimbia basi umepata nusra. Kuna kisa mashuhuri kabisa cha hadithi kinasema, siku moja mtu mmoja alikwenda kwa Mtume akamwambia, bwana, mimi nimezini. Alimwambia kwamba wewe umezini au umemkumbatia tu yule mwanamke? Akamwambia nimezini. Mtume akageuka akampa mgongo. Alipompa mgongo yule mtu akamzungukia tena usoni, akamwambia mimi nimezini. Akamwambia wewe umezini au ulimbusu tu yule mwanamke? Akamwambia nimezini. Akageuka akampa tena mgongo kwa mara ya tatu. Yule mtu akazunguka mbele yake akamwambia mimi bwana nimezini. Akamwambia kweli umezini? Kweli nimezini. Akatoa amri yule mtu akamatwe apigwe mpaka kuuawa. Kipigo ndo kipigo alichofanywa vile, yule mtu akafyatuka akatoka mbio. Alikimbia hatua ndefu na wale wakawa wanamkimbiza mpaka kule alikoangukia, wakamkamata wakampiga na kumuua. Waliporudi wakaulizwa vipi yule mtu? Wakasema tumempata na tumeshampiga tumemuua. Walikosolewa kidogo, wakaambiwa midhali alikimbia na kufika hadi huko, basi nyie mungerudi mngemwacha, kwa sababu hukumu hii haina utetezi isipokuwa ni kukimbia kwake. Lakini kama mmemuua hapo kidogo mmekosea, kwa sababu yule mtu alijitetea kwa kukimbia, lakini hukumu ipo pale pale. Sasa ndo Simba wamefikiria wakaona hata wametoka mbio. Sasa katika kutoka mbio ni haki yao kujinusuru. Wamejinusuru wao bwana na kipigo, goli 4 si ndogo, lakini pointi 3 ziko pale pale.
Mtupe pointi 3 zetu na magoli 3. Na wao waacheni wakimbie hivyo hivyo. Wamejinusuru wao. Na hakuna utetezi mwingine zaidi ya huko kukimbia. Kwa hiyo wamekimbia kwa kujitetea. Sasa kikanuni pointi 3 zetu tupeni na magoli 3, na wao waacheni wajitetee kwao kwa kukimbia. Tunazingoja pointi 3 na magoli 3.
Nazingoja pointi 3 na magoli 3, ndio maana leo mmewaalika iftari hadi viongozi wa bodi.
Na
Nimeshangaa. Au taarifa huna shehe?
futari kama itakuwa wamealika huu mwezi wa Ramadhani, hatukuwaalika kwa ajili ya mpira.
Viongozi wote wa bodi hadi Mguto mlomtaja.
Tumewaalika watu wa dini.
Hadi Kasongo.
Dini, kwa sababu dini yetu inaruhusu kufuturisha watu. Hili ni jambo la kisheria kidini. Na hawa wa bodi ya ligi, sijui Mguto, sijui nani, hawa wote ni watu. Na kama ni watu, tunayo haki ya kuwafuturisha. Ndio maana na sababu wakapewa mwaliko wa kufuturu futari mwezi huu wa Ramadhani. Ukisikia futari kwa mwezi wa Ramadhani, maana yake inafuturiwa baada ya kufunga. Sasa hatukuwapeleka, hatukuwaalifu kama wamealifiwa. Mimi sina hiyo taarifa, lakini kwa kuwa kama ulivyosema, kama ipo kweli taarifa kama hiyo, Yanga, viongozi wa Yanga hawakufanya makosa kuwaalika watu kwenda kufuturu, na Mwenyezi Mungu atawalipa, kwa sababu hiyo ni moja ya ibada, kwa sababu hiyo ni sadaka wanayoitoa. Kwa hiyo kwa watu hao wanaowaita wende wakafuturu, na wanaoarifiwa, kama mtakuwa nazo nafasi, nendeni jamani mkafuturu, mtapata faida mbili. Faida ya kwanza, kuitika wito wa kwenda kufuturu, mtapata thawabu. Faida ya pili, kufuturu, mtapata thawabu, na wale waliowaalika watapata thawabu. Thawabu maana yake ni moja katika njia ya kuwapelekeni katika uzima wa milele. Haya mambo ya mpira na nini ni mambo ya kidunia tu haya, lakini tuweke na hera huko tuendako kwa Mungu, kwamba tunataka tupate uzima wa milele. Juhudi za uzima wa milele kupatikana kwake, uende kama hivyo, ukialikwa kwenda kuchukua sadaka, wewe unayetoa sadaka unapata thawabu, na yule anayepokea sadaka anapata thawabu. Sote tutapata thawabu. Kesho tutaingia katika pepo moja kubwa sana inaitwa Firdaus, na pepo hiyo ndio aliyokuwepo Mtume Muhammad salawatullah alaihi wasalamu. Huko tutakwenda kunywa naye supu, hakuna matatizo yoyote. Kwa hiyo nendeni mkale iftari ili tupate kurehemewa, tupate thawabu, na tutakapokufa wote tuamkie katika bustani ya Eden tukiwa pamoja, tunafurahi, tunasherehekea huko mwanangu. Ukiona na halafu niwape kidogo bustani ya Eden tunayoisema. Bustani ya Eden rangi yake ya kijani, maua yake ya njano. Na hiyo ndiyo rangi imeitwa bustani. Kaa sana katika miti, angalia miti yote utaona majani yake ya kijani na maua yake yanakuwa ya njano. Hiyo ndiyo mfano wa pepo, bustani ya Eden. Ukienda ukielekezwa kwamba hii bustani ya Eden, ukaingia kule ukakuta miti miekundu, ukakuta majani mekundu, ukakuta maua mekundu, hiyo sio pepo hiyo mwanangu, chomoka haraka. Sio pepo hiyo, chomoka haraka sana, likibutuka umekwisha. Pepo ya Mungu haina rangi hiyo. Pepo ya Mungu imeitwa bustani. Kuna miti maja, kwanza miti ya majani yote ni ya kijani, na maua mengi katika miti utakuta maua yake ya njano. Hiyo ndiyo bustani. Na mfano wa bustani hiyo ya viwanja vya peponi, mfano wake ndo wakawa wamechukua kama kufundisha au kuelimisha hapa duniani Yanga Afrika. Yanga Afrika jezi zao za kijani ndo majani ya bustani ya Eden, na jezi zao za njano ndio maua ya bustani ya Eden. Kwa hiyo vaa nguo hizo, lakini kama ukiona jezi nyekundu, kaptura nyekundu, soksi nyekundu, hiyo dalili ya hatari hiyo. Uchomoki huko utaungua. Njoo bustani ya Eden. Mimi nimekuita na kukupa nasaha, sio mada yangu leo kutoa mawaidha, isipokuwa mada yangu kusisitiza na Kujitayarisha kusema wanayanga wenzangu wote tupokee hapo kesho tamko litakalotoka la kupokea pointi 3 na magoli 3, na imani tutapata hizo, hazina upinzani. Na kama zitakuwa na upinzani, tunarudia tena kumwambia Hersi, kiongozi wetu, mpenzi wetu, kijana wetu, mwanetu, tunakupenda sana Hersi, tunakuheshimu, tunakuthamini kiongozi wetu, na ndio maana kwa uongozi wako unaikuta Yanga Afrika ina amani, Yanga Afrika ina upole, Yanga Afrika ina upendo, Yanga Afrika tuko katika mshikamano tukiwa pamoja na Hersi. Usidanganyike. Usidanganyike Hersi, usikubali kuambiwa njoo tutumie busara. Waambie busara zimepitwa na wakati. Wanachama, mashabiki na viongozi walionipa mamlaka na kunisimika hapa kuwa kiongozi wamesema hawako tayari kupokea tena busara, wako tayari kupokea pointi 3 na magoli 3. Simama hapo mwanetu, kuwa mbele yetu, wazee tuko nyuma yako. Usiogope, usitingisike na usiwe na wasiwasi na chochote kitakachotokea kutoka hapo, tuko pamoja na wewe.
Naam, ni maneno ya mwisho ya mzee Kipepeo akiwaaga wapenzi watazamaji na mnaomfuatilia mashabiki zake kwa ujumla. Nadhani utakuwa umepata kile kitu ambacho ulikuwa unakihitaji kwa muda mrefu, kiu ya muda mrefu kuhusu mzee Kipepeo ameweza kukizungumzia. Usiondoke bila kusubscribe, lakini drop your comment kwa kile kitu ambacho amekizungumza.